Karibuni sana katika content hii ya Swahili Villa Online TV pamoja American Swahili News. Leo hii tumewaletea hii hapa ni Azam Sea Link 2 ambayo inajiandaa kuenda zake jijini Dar es Salaam kutoka hapa Zanzibar. Kama unavyoiona ngoma ndo kwanza imetoka kutia nanga na inakuja kupak ili kuwapikia abiria pamoja na mizigo ama cargo zinazoendelea Dar es Salaam. Hii ni Azam Sea Link 2 kama ilivyoandikwa pale mnavyoiona. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ambapo nimekuja kuchukua content tu hii hapa ili tupate kuangalia namna gani hii boti ama hii meli inavyokwenda Dar es Salaam na imeondoka saa 3 ya usiku kuelekea jijini Dar es Salaam kama sema. Imetumia kama masaa 6 kama sijakosea, imefika kule saa 8 alfajiri na tumekaa karibia kama masaa mawili mengine ya kuweza kushuka. Tumeshuka saa 12. Always safari zake zinakuwa za usiku kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar ama kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam, lakini inaondoka usiku. Mwendo wake ni taratibu sana, mwendo tulivu, mwendo wa amani na usalama kwanza, ili kupata kufikisha kufika sehemu ambayo inatoka ifike salama kwa salama na amani. Ni meli ambayo inahudumia sana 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 tu wananchi ambao wa Tanzania ama niseme kwa Wazanzibar na pamoja na Wazanzibari kwa jumla, ni kuwapa huduma zile ambazo za kusafiri ama niseme masafa marefu wenye cargo, mizigo ambayo na bei yake nafikiri ni elfu na bei yake ni 20,000 tu kwa wale ambao wanapanda kawaida. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambao kati ya wale ambao hawajawahi kupanda boti hii, lakini nakumbuka miaka ya 80 katika MV Maendeleo kama mnakumbuka, na ama MV Mapinduzi ambazo zilikuwepo miaka ya 80, zilikuwa zikiondoka na kufanya safari zao na usiku usiku. Nakumbuka kwa mara ya mwisho nilipanda Mapinduzi kuelekea Dar es Salaam, kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam ilikuwa mida ya usiku na kuondoka na paki na inakuwa inatoka inapakia watu alafu inapaki mpaka saa kama saa 6 hivi nakumbuka kama sijakosea, mtanisamehe, inaondoka na kufika kule saa 12 ili kupata abiria kushuka kwa salama mida ya asubuhi. Kwa hiyo hii ni moja kati ambapo meli ambayo inayoondoka usiku kuelekea Dar es Salaam. Hii ni content tu kwa wale ambao hawajaona waweze kuona namna gani mji wa Dar es Salaam unaong'ara ama Zanzibar katika mida ya usiku. Swali fulani all the way hapa Zanzibar pamoja na Dar es Salaam. Dr. Patrick Ndungula kwako mzee, asanteni sana. Make sure una like, subscribe na share ili tupate ili upate notification za kuweza na watu wengine kuangalia. Asante sana, nashukuru kwamba nafanya hivyo. Naona inakuja tu. Ngoma imefika hiyo. Hii ni mida ya usiku na hiyo ni kati ya meli nyingine zinazokwenda Dar es Salaam ama Pemba pamoja na Tanga kama sijakosea, lakini ni meli ambazo zinasafiri usiku, na hiyo kama unavyoona usiku mtulivu, usiku mwanana, usiku wa raha ama usiku wa furaha, usiku wa safari ndefu almost like 6 hours. Huo ni usiku ambao unaonekana kama unavyoona kuanzia bahari na mataa, boti ambazo zimekaa pembeni na bandari salama ambayo ipo hapo, na kama mnavyoona Forodhani Waterfront Zanzibar inavyoonekana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ambazo tukasema wale ambao ndugu zetu wako diaspora, wako mbali, hawajaona siku nyingi mji wa waterfront ama niseme Forodhani Zanzibar, basi hii usiku ni muonekano wake ambao nikichukulia ndani ya Azam Sea Link 2 hapa ndani, na nimepata fursa kwa kupata vile vile upendo Ama niseme upendo wa kuweza kupata fursa ya kuweza kuingia ndani ya meli hii kwa kumtumia Chief Sharif Shatri ambaye ni kati ya moja ambayo tuwezesha katika kutengeneza content hizi. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ukarimu wake wa kuweza kutuwezesha ili nasi kupata kuwapelekea ama kuwatumia ujumbe ama contents waweze kuona hii. Kama mnavyoona ni meli nyingine hiyo ambayo iko hapo inajiandaa vile vile kuondoka usiku huu ambao usiku wa furaha, usiku wa maraha, usiku wa njozi njema kwa wale ambao wanasafiri kazi za usiku. Kwa kweli Tanzania ni moja kati ambayo imetengeneza ajira nyingi sana, na moja katika ambazo zimetengeneza ajira basi ni katika mnavyoona meli kama hii ambayo ina wafanyakazi wengi sana. Sikuweza kujua idadi yake, lakini imetengeneza ajira kwa kweli, na ukiangalia watu wengi wameweza kuwezesha kazi moja ama nyingine ya kuwezesha usafiri huu ambao utawafikisha wale abiria ambao ni wa Tanzania kufika salama na amani kutoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam. Hii yote ni fursa ambayo kuona maendeleo ya nchi ama uchumi unavyojiendesha katika baina ya watu pamoja na wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Kwa hiyo tunakuleteni tu kama swali fulani kutoka Washington DC nchini Marekani, mwana diaspora kuja kuangalia namna gani nchi yetu ilivyokuwa na maendeleo ya katika bahari. Kwa hiyo ndio hivyo tu, kitu hicho kinaondoka taratibu ama tunaondoka taratibu. Kwa hiyo hii ni content tu ambayo tunawaletea kama nilivyosema awali, kwa wale ambao hawajaiona content hii waweze kuiangalia kwa umakini. Angalia mwanzo mwisho namna gani tunafika katika jiji la Dar es Salaam wakati wa usiku wa saa 8 mpaka 9 ama alfajiri ya saa alfajiri tuseme, maana saa 8 inakuwa tayari imeshakuwa asubuhi. Kwa hiyo tunaondoka hapa ikiwa ni saa 3:30 sasa hivi kuelekea jijini Dar es Salaam, na hiyo ni meli nyingine ambazo inajiandaa vile vile na safari zake za kuelekea sehemu nyingine kama Pemba, sijui inaelekea, siko na uhakika, ama kuja Dar es Salaam, na nadhani inaenda Pemba. Kwa hiyo tunashukuru sana tu serikali ya SMZ pamoja na serikali ya muungano wa Tanzania kuweza kuwezesha namna gani kuwezesha wafanyabiashara pamoja na kuwawezesha wananchi ili kupata huduma safi na za salama. Swali fulani tena hapa tutarudi tena baadaye. Asanteni sana, angalia mwanzo mwisho, kama anavyosema kwamba huja subscribe, make sure una like, subscribe, share and hit the bell ili kupata notification yako kwenye vipindi vyetu vijavyo. Tuna content nyingi tu, content nyingi tu tunaweza kuwaletea kwa ndugu zetu ambao mko mbali, kwa ndugu zetu ambao bado hamjakanyaga tangu mmeondoka miaka na miaka hamjakanyaga Zanzibar, basi hii ni moja ambayo mchumo huo Azam Sea Link 2 ya mwenyewe Said Bakhresa ameweza kuwahudumia wananchi. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa jitihada zake na tunamwombea kila la kheri kuweza kufanikisha na kuwapa ama huduma, kutoa huduma za kila siku. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ukashika njia gilasi ukaitupa, leo umesahau uliponijia, huku ukitapatapa, kesha midharau. Ukashika njia gilasi ukaitupa, si kama nasimbulia maji hayo nilokupa, si kama nasimbulia maji hayo nilokupa. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Tena unihurumie, na hapa sitodharau. Tena unihurumie, na hapa sitodharau. Wazi inajulikana, kiu huja na kutoka, mtu ikishambana, maji huwa anataka. Wazi inajulikana, maji huja na kutoka, mtu ikishambana, maji huwa anataka. Maji yakikosekana, kiumbe hutaabika. Maji yakikosekana, kiumbe hutaabika. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Tena Sikukaidi mwenyewe umejipoza, ukadhani hutorudi. Ile ni mara ya kwanza kukupa sikukaidi, kufikiri hukuweza kama kwamba utarudi, kufikiri hukuweza kama kwamba utarudi. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Tena unihurumie na pasitodharau. Tena unihurumie na pasitodharau. Maji yamo mtungini, hata tone sitokupa, na mwenyewe yumo ndani, mkali na muogopa. Maji yamo mtungini, hata tone sitokupa, na mwenyewe yumo ndani, mkali na muogopa. Huyu mimi naamini hatoweza kuyatupa. Huyu mimi naamini hatoweza kuyatupa. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Mwenzangu nisaidie, utulize yangu kiu. Tena unihurumie na pasitodharau. Tena